Kwa nini tunapoomba sana vita vinaongezeka? Unaweka pale karama kafana nini? Kuuliza. Kwa nini mchungaji? Tunapoomba sana vita vinaongezeka. Na tunapoacha mambo yanakuwa shwari. Why? Lazima ujiulize. Tunapozidi kumsogelea Mungu, kama tulivyokuwa na semina, maana yake tuliwasha moto. Na pale mwanzo Mungu akanionyesha kwamba nilikuwa nimesimama napita nikamwona nyoka kwenye nyasi, nikachukua jiwe nimponde. Maana yake kumponda lazima aanze wangapi, nitoe mfano kwanza nielewe. Wangapi wanaweza kaenda nyumbani kuta nyoka amekaa sehemu amejibanga hata kwenye kona. Usipompiga anakushambulia.
Hapana.
Kwa nini? Ubarikiwe sana. Hujamchokoza. Na shetani unapoanza kuachilia makombora, unapoanza kusema tunapiga, unapoanza kusema tunavunja, unapoanza kusema tuna msiba, maana yake na yeye anaanza kujihami, naye anaanza kuacha mashambulizi. Lakini haishii hapo, kwa sababu shetani hataki mtu aongezeke eneo lolote. Nimefanikiwa kumaliza hivi, ameimprove, ushindi wako umekaribia. Nirudie, narudia. Sababu namba moja ni ishara ya kwamba anajua shetani ushindi wako umekaribia. Kwa hiyo kwa sababu umemshambulia, umeomba sana, kwa hiyo anachokifanya ni kuja kuzuia ili usipate ile baraka ambayo Mungu amekuandalia. Kwa hiyo anaandaa mashambulizi. Mzee wa kanisa, baada ya mapito unayopita, kuna jambo kubwa Mungu anafanya juu ya maisha yako. Lakini wewe unaweza usione, ukaiona ile changamoto ni kana kwamba Mungu amekuacha. Rahasha, Mungu anatengeneza kitu ndani kwako ili baadaye unaposimama, baada ya Mungu kukuinua, baada ya Mungu kila level unaotaka kufika, utakuwa na ushuhuda wa kusema.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Umeshaandika vizuri? Sababu ya kwanza ni ishara ya kwamba ushindi wako umekaribia. Kutoka, tuangalie kutoka pale 13 mstari wa 3 mpaka ule wa 5 kwanza, halafu taruka 17, halafu na Kutoka 14, 14 1 hadi 15. Soma kabisa. Nataka anayesoma vizuri. Nataka niseme vizuri, anayesoma vizuri. Lengo langu nataka mtu leo aelewe, asitoke bila bila. Haleluya. Tuone kwa nini shetani anazuia. Kama ulivyoshuhudia kwamba utaka alijua unapotoa ile baraka ya sadaka. Na nitaenda kuombea pia sadaka za kwa ujumla. Hata kama niliomba nitaombea tena mwishoni. Tuendelee. Maombi hayaendi bure. Hamna aliyefika. Kutoka 13, 3 hadi 15, hadi 5 kwanza, alafu taruka 17.
Nitasoma. Kutoka 3 mstari wa 3 mpaka 13, neno la Mungu linasema, Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake. Na usiliwe mkate uliochachwa.
Akatoa na maelekezo, anawaambia wakumbuke siku ametoka wapi? Misri. Maana anapomaanisha siku uliokoka ukumbuke ulivyoacha dhambi zako, usirudie tena. Unapoingia kwenye ufalme, Mungu anatupa na utaratibu namna ya kuishi. Haleluya, endelea.
Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanani na Wahiti na Waamori na Wahivi
Ni makabila waliokuta huko.
Nchi hiyo aliyowapia baba zako kwamba atakupa wewe.
Sawa.
Ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu.
Mwezi wangapi wa Abibu?
Amen.
Endelea.
Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Na siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana.
Itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Kwa hiyo tunapata namba 7 ni ukamilifu wa nani? Wa Mungu. Hebu endelea pale mstari wa ngapi? Unafika wa 5.
Mikate isiyochachwa italiwa katika hizo siku 7. Mkate uliotiwa chachu usionekane kwako.
Sawa.
Wala chachu isionekane kwako ndani ya mipaka yako yote.
Mbona umezidisha? Umenikosea, nilikwambia ngapi? Si watano.
Katano.
Umeenda mpaka wapi? Soma 17 sasa.
17. Neno la Mungu linasema, Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakagaili watu hawa hapo watakapokutana na vita.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele maana yake hapa walikuwa wamesheheni, haleluya, walikuwa wako vizuri, wakaanza kuondoka, wanaenda na kiongozi wao Musa akiwa anaelewa. Ni kama hapa mimi kuhani na nyinyi washirika, tumeanza safari ya maisha ya wokovu, tunazidi kuongezeka na wengine wanakuja, watakuja na tabia mbalimbali. Lakini katika safari humo njiani yako makwazo, viko vizuizi. Sasa hapa Biblia inasema kwamba Mungu akaweka moyo wa Farao kuwa mgumu. Lengo Mungu akasema nataka nijitukuze kwa Farao. Inawezekana kuna mchawi yuko ndani kama alivyofundisha asubuhi. Na wewe Mungu saa nyingine labda anajua wajui, I don't know, lakini nashukuru kwa sababu tunayo macho ya rohoni. Na hakuna vita mbaya ya kupigana na adui usiyemjua. Ni afadhali ukapigana adui unayemuona, maana atakushtukiza. Sasa tunaona hapa wana wa Israeli wanaanza safari, wanaenda, wako njiani huku nani Farao akaandaa majeshi na magari, sawa, yote hayo lengo ni kufuatilia haya majeshi. Wapendwa, hakusema majeshi kama ya Tanzania na wale, alikuwa anamaanisha ni upande wa pili. Hii yameandikwa kwa mfano wa magari, ni mfano wa picha. Tulete kwenye hadisia sasa, katika mambo ya rohoni sasa tunaleta ni hapa tunapofanya maombi tunachokoza. Nikanataka nitolee mfano kwamba tulikuwa tumechokoza, nitolee mfano, nitolea nyoka, mnanielewa, nitolee mzinga wa nyuki, sawa. Kuna nyuki labda tumeweka kwenye mwembe pale, wamekaa pale nyuki, si ndio jamani? Wanastarehe hivi, kwa usipowapiga wanaanza kugonga kweli? Kwani wasikugonge? Hujawabuguzi. Ulipowapiga tu mawe, nao wanaanza kuwataki. Ndivyo anapofanya shetani, hata acha kukufuatilia. Hata wanafunzi mnaosoma, kwa wewe binti ni mrembo, muongo, umeshapiga na perfume, lazima zije. Hai, mtu aliyekamilika lazima upigwe kisi bwana. Haleluya. Hii lazima kwambia I love you so much, nakupenda na usimkatalie mtu eti nimeokoka toka shenzi. Wewe hujajua wewe mambo hayo. Wewe inawezekana huyu ndio mume wako mtarajiwa, msikilize mtu. Halo. Sasa wengine hawajanielewa. Sijahamasisha mimi mambo ya ushenzi au ujinga. Hata mtu sijahamasisha, nasema hivi, mtu aliyekamilika mwenye kupendeza lazima ana mvuto. Halo. Kama tangia tumeanza Januari mpaka Disemba hujapigwa kisi. Aisee, tuje tukombe kibali. Kuna kibali rafiki yangu. Tutapiga kibali leo hapo kwa jina la Yesu. Kabisa. Hata mke wa mtu, hata mama lazima apigwe kisi. Hadi wale wanajua kama ameokoka wao. Hawajui. Kwa swala la kuamua ni la nani? Mbona hamjibu la nani? La Roho Mtakatifu. Ah, la Roho Mtakatifu eti. Jipigeni makofi kwa mna akili. La kwako mwenyewe. Roho Mtakatifu anabaki kando kukuangalia. Ndio maana nakwambia tunamtendeaga jeuri sisi wenyewe. Tunamtendea jeuri kama unavyomtendea mtu. Kama unavyo Roho Mtakatifu anaumia, anaugua, analia. Anasema laiti angejua nimemwandalia samani nani vitu vizuri mbele, kwa sababu liko jamaa linalozunguka usiku lenye halilali wala halisinzii. Ukisema ile sababu shetani halali wala hafanyi hasinzii, usiku na mchana anasaga meno, anataka kurudisha kama mlivyoimba. Hayuko tayari kufuatilia ambao hawajasimama. Walioanguka ni wa kwake, ana time nao, hana mpango nao. Eti wewe uko pale TIA na nenda kwa lugha eti sijatongozwa, wamekimbia hawaja. Wewe huna mvuto, huna kibali. Nataka ushinde, maana yake changamoto ni sehemu ya maisha. Wakati mwingine jakani tafuta changamoto zikushughulishe upambane. Haleluya. Nataka nikuandae kwamba ujue hapa umekuja kwenye sehemu ya kukunoa, sio sehemu ya kustarehe kanisani. Haleluya. Wananielewa? Mpigie Yesu makofi. Changamoto lazima zije, ni sehemu ya maisha, lazima.
Amina.
Nikimaliza kazi ya Bwana nitapokea taji. Nikimaliza kazi nitapokea taji bila gharama. Taji. Waulize wana Simba na Yanga watakwambia mpaka miguu inakatika. Wanapambania taji ya kuharibika, lakini sisi tunatamani taji isiyoharibika, taji ya uzima, taji ya milele, tutang'aa. Maandiko Anasema siku hiyo hajadhihirishwa, jinsi itakapodhihirishwa tutafanana naye. Kwa hiyo changamoto zinazokutana nazo zinakushepu, zikupeleke kwenye lengo lenyewe, zikupeleke kwenye mstari. Acha kunung'unika mpendwa, jaribu lilopata ni saizi yako wewe. Kinachotakiwa, kwa nini tunapozidi kuomba majaribu yanaongezeka? Maana Farao amejipanga na jeshi lake, huyo ni devo. Kama ni steering sasa tukuweke wewe, alafu na hawa sasa mimi na wewe sasa tuseme ndo wa Misri, tuko tunaelekea nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Na ndio maana leo nimewapa wengine bahasha, wale wengine ambao hawataelewa. Haleluya! Tutakutana 2025 tunapomaliza kuingia mwaka mwingine, tutakuwa na ushuhuda. Kila mmoja atasimama hapa atasema kile Bwana amefanya kwako na kwangu. Hii ni zamu ya kila mmoja, maana tunaona hapa wana wa Israeli wakati wanaenda, wengine walipoona magari na farasi, unajua ni nini? Pale ulipoanza kusongwa na majaribu, hayo ndio magari ya Farao. Ulipoanza kusongwa na majaribu mbalimbali, kutukana, kusemwa, ukasema ni bora niache wokovu. Ndio waliosema bora nirudi Misri, umetuleta Musa huku tufe na wakaanza kuangalia, wanakumbuka kule walikotoka, palikuwa ni shwari, palikuwa ni amani. Lakini walipotangaza tu wokovu, vita vikaanza. Nakwambia hakuna kitu kizuri kisichokuwa na gharama. Pambana mama, pambana dada, endelea kuomba, usirudi nyuma. Lazima uendelee kuomba. Twende msomaji wangu. Somea mstari wa 14 15 pale. Hiyo hiyo Kutoka. Uone. Ndipo watu wanaposema, yaani hata siwaelewi pale kanisani. Kaenda kama wameninukia. Tena yule mzee wa kanisa, kwani ni malaika? Si ni Mungu, ni mtu.
Amina.
Na mapungufu kabisa. Muombe tu na kumpeleka na sadaka. Yaani hapo ukifanya hivyo wewe ndio kwa. Yaani wewe ni hatari. Mungu wa roho ni hatari. Twende.
Amen. 14 15. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Kutoka tumalizie pale. Bwana akamwambia Musa, Kwa na sasa mimi hapa nikaanza kulia, mimi najisoma nikasema hapa silia hapa. Hivi mimi nikilia hapa mtabaki nyinyi. Lakini naona baba Musa alimulia pembeni. Nikilia hapa nyinyi wote mnayeyuka. Twende pale mbele, twende ile 15. Hakuna kulia hapa. Safari hii ina miba, ina michongoma, ina kila kitu. Lakini maandiko yanaeleza hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amen.
Kumbe si kidogo. Wewe uliokoka, songa mbele, twende, kaza buti, twende mbele kwa mbele, twende.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia
Kwa hiyo kilichofanya ndo haya makombora tunayopata, na wewe uliopata ni makombora. Kwa hiyo tunasonga na baada ya hapo nataka tukiwashe tena kama dakika ngapi?
mbele
Tukiwashe tena, kitu ambacho na sisi tupo.
tena.
Twende sasa. Pamoja na Mungu anafanya mambo yake. Zaburi 34:19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Yesu mwenyewe alipokaribia kutuletea ukombozi, alifunga kwanza, alijiandaa, akaenda mlimani, akaenda akaomba siku 40. Siku ya 40 shetani anamwijia kama Yesu alimwijia. Yesu mwenyewe tunasema habari zake, na sisi angalau tunasema mtu akiwa na punje ya imani ya haradali anaweza kadogo tu, kama Yesu alimjaribu, lakini bado tunaona Yesu alimshinda. Kwa nini? Kwa neno. Kwa hiyo mpendwa, lazima uendelee kuomba, usiache kuomba. Hii ni pointi namba 1. Tuangalie Luka 2, hatujahama kwenye pointi namba 1. Luka 2. Luka 22, Luka 22:44. Sorry, andika Luka 22:44. Twende tuone hapo. Kama Yesu mwenyewe aliifunga siku 40, bado akajaribiwa. Yesu mwenyewe aliomba mpaka machozi, mpaka matone ya damu. Wewe ushaikuomba mpaka matone ya damu? Yaani wewe tu kidogo tu kwa kichomi umelia, umelia. Niliugua hapo nyuma tutafasiria, si mnaendaga shule yenyewe mnalipiwa siku hizi. Magonjwa ambayo hayasikii dawa, sawa? Yaani dawa wewe meza kila kitu alisikii. Lakini kwa Yesu inaondoka.
Amen.
Lakini lazima uwe na imani sasa. Sasa leo uganga umeingia kanisani. Maji ya 1500, 40,000, 50. Yesu anaoga kwenye maji. Ni hapo umeibiwa, utakuwa huo ni uganga. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama maji yameonekana. Kwa hiyo tunywe maji tuote tunapona. Haiwezekani. Kwa lazima tusimame imani ya kweli, kusema kweli.
Twende.
Luka 22:44. Neno la Mungu linasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki.
Hebu sikia. Naye alipokuwa katika dhiki. Sikia, huyo ni nani? Yesu mwenyewe. Akazidi kuomba.
Akazidi kuomba, akazidi sana kuomba.
Akazidi, alikuwa katika dhiki, akazidi sana kufanya nini? Kuomba. Wewe ulipopata changamoto uliacha kuomba. Na hapo ndio ulipofeli. Nimekwambia unapoona vita imetokea, ujue jibu lako limefanya nini? Limekaribia. Usiache kuomba. Namba 2. Maombi huwa yanafungua vita katika ulimwengu wa roho. Namba 2, maombi yanafungua vita katika ulimwengu wa roho. Kama hauombi huwezi kupata madhara yoyote. Wala shetani hawezi. Kwani akusumbue wakati hujaharibu mambo yake. Kwa hiyo unayeomba sikutishi, lakini kwambie lazima ujue namna ya kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana, point namba 3. Vita hutoka kwa sababu shetani huwa anapinga mtu asipate baraka. Shetani anapinga mtu asipate nini? Baraka. Mtu asipate nini? Baraka, asipate ukombozi, amefungwa labda eneo, haoni fursa, mambo mbalimbali. Hana amani, hana furaha. Kwa hiyo kazi yake ni kuzuia. Namba 4. Hizo changamoto zote lengo la shetani ni kukatisha tamaa. Andiko naandika. Changamoto zote hizo, namba 4. Changamoto zote hizo lengo la shetani ni kukatisha tamaa. Wewe unaposhambuliwa mali zako, au kama alivyosema kanga labda angekufa, sawa tu. Ila saa ingine ungeumia bado sio. Lakini lengo sio kwamba ni kanga. Umeelewa kusema? Lengo unafikiri ni kanga au ni mali za au biashara au hela ulizotoa kwa ajili ya mume wako anaumwa au mtoto anaumwa. Lengo ni hela. Mbona hamnisikilizi au niahirishe sasa? Hamsemi, mko busy kuandika wote. Na ambao muandiki mbona hamuitikii sasa? Nimewageukia. Si Mungu amesema huko nyuma atalizingira upande usiku na mchana kwa wingu la moto, mbona makombora yamekuja? Yana kazi yake. Mungu akasema siku akaamua kuwapitisha njia ya wapi? Badala ya karibu ya Wafilisti, ili awafundishe vita, wasije wakutana vita wakafanya nini? Wakarudi Misri. Kwa kumbe ana makusudi anapoachilia majaribu. Kazi ya jaribu ni kukuletea saburi. Kazi ya jaribu ni kukuletea uthabiti wa moyo na kuwa jasiri. Aisee, mpaka naona raha. Hata wakati mwingine unaona unasikia. Jana kwenye usiku nilishambuliwa tena. Tumbo likali linaniuma. Tumbo linauma kweli kweli. Nikasema huko jicho tena tumbo. Sasa Yesu hii au ndoto mwanangu limeanza. Nikasema huko, nikasema haiwezekani. Haijakaa sawa, nikaamka saa 9 usiku kuomba. Bundi akatua hapa ndo nilichoka. Akatua nyumbani bundi di akapiga mara mbili. Hu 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 hu. Tena akasema tayari wamekuijia. Sana mimi sijajifunza hapo. Nikachukua tu simu yangu. Kana angalia kitu fulani. Yaani nikapoteza mawazo kama kuna bundi analia. Unajua aliondoka. Yaani mimi nikaanza kusoma message. Sasa message ndio ameandika message akasema yes. Aliondoka. Sikukemea unajua. Ila wewe leo unge toka. Haleluya. Toka shetani. Moto wa Bwana, moto wa Bwana. Warehemu na kuwatakasa Bwana. Nainua mkono wangu na ambatanisha na mkono wako sasa Baba. Napoenda kuweka mikono kwa watoto wako, kila mmoja kwa kadri ya hitaji lake, ukamjibu sawasawa na hali yako, maana umesema pokea neema na baraka za Bwana, pokea neema na baraka za Bwana, pokea neema na baraka za Bwana, pokea neema ya uwezesho. Yale magumu Bwana akushindie. Kila wakati mwingine uliona nikisema ni kana kwamba una shaka, na hiyo nimeitambua, japo kajaribu kujifaragua, lakini ulikuwa uamini. Pokea imani leo, Bwana akuwezeshe. Liko linaotesa moyo wako, Bwana akufungue leo. Pokea hitaji la moyo wako. Pepo, pepo la ukoo, pepo la kukataliwa, pepo linaondoa kibali, pepo aina mbalimbali, achia maisha yako. Pepo aina zote, nguvu Zote, nguvu zote zinazotesa maisha yake, roho inayosumbua, lakini iko shauku ya kukutumikia Bwana. Haya, achia, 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 achia.